Mheshimiwa Waziri aje ahitimishe.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii ya kuchangia machache kabisa, na kwa vile ni mchangiaji wa mwisho nahitimisha shughuli yetu hii ya leo, sitachangia mengi Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nianze moja kwa moja kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa uwasilishaji wake mzuri wa ripoti hii ya utekelezaji wa kamati pamoja na mwenyekiti wa kamati. Lakini napenda nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kazi ambazo anazifanya na nimpongeze kwa dhati kwa kuja kutembelea katika jimbo la Gando na kuona changamoto za wakulima wa mboga mboga, na hatimaye Mheshimiwa Waziri nadhani atachukua uamuzi wa kuwasaidia ili kuhakikisha kwamba wakulima wale wanaendelea kujipatia kipato katika shughuli zao ambazo wanazifanya. Mheshimiwa Spika, niende moja kwa moja pamoja na sifa ambazo Mheshimiwa Waziri nimempa, lakini kuna huu mradi wa ujenzi wa miundombinu ya kituo cha karantini ya mifugo ambacho kipo Nziwengi, jimbo la Gando, shehia ya Gando. Mheshimiwa Spika, hili kama ambavyo walisema kamati hawakuridhishwa na jinsi ya uendelezaji wa kituo hichi, na mimi niseme sikuridhishwa kwa sababu kituo hichi, nikwambie Mheshimiwa Spika, ni cha muda mrefu. Kama walivyosema kamati, ni zaidi ya miaka 4 tokea karantini ile ijengwe. Lakini niseme kamati hapa ilitoa ushauri. Kamati imeonyesha masikitiko yake makubwa juu ya hali halisi ya karantini hii kwamba hadi kamati inafikia katika eneo hili ambapo ni takriban mwaka wa 4 sasa, mradi huu bado haujaanza kazi. Kamati inashauri Wizara ya Kilimo kutilia maanani thamani kubwa ya fedha zilizotumika katika kutekeleza miradi kama hii na kuhakikisha kwamba miradi hii inakuwa endelevu na kuleta tija kwa jamii inayohusika. Mimi ni waunge mkono sana miradi inayofanywa ifanywe kwa mujibu wa thamani iliyowekwa na kuleta tija kwa wananchi. Lakini pia Mheshimiwa Spika, wizara imesema imepokea ushauri huu. Kwa hiyo wao wamesema wamepokea ushauri huu wa kamati na inatilia maanani thamani kubwa ya miradi yetu pamoja na kuipangia taratibu za kuiendeleza. Mie hapa niseme Mheshimiwa Spika, bado Mheshimiwa Waziri hatujapata jawabu la kutosha, kwa sababu mradi huu ni miaka 4 sasa tokea uanze. Ingawa hukuwepo wewe, lakini hii ni wizara ambayo haijaondoka wala haijahama. Mimi nataka uniambie Mheshimiwa Waziri, kutokana na mradi huu ni wa muda mrefu na mradi huu bado mpaka sasa haujaanza kazi, ni taratibu gani, ukiachana na majibu haya ambayo umejibu, ni taratibu gani ambazo mpaka sasa mnazichukua kuhakikisha kwamba mradi huu unaanza kazi na isionekane kwamba fedha za serikali zimetumika na zimekaa bila ya kufanyiwa lolote lile? Mheshimiwa Waziri, ukija na hapa pia kama walivyosema kamati, utupe majibu ya kina. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kwenye hili hili kamati haikuridhika na miradi inayoendelezwa chini ya wizara hii kabla ya kuipokea mradi huu wa ujenzi wa miundombinu wa kituo cha karantini ya wanyama ulihusisha ujenzi wa ofisi, uchimbaji wa kisima na mambo yote aliyoyaeleza. Lakini niseme Mheshimiwa Spika, wamesema pia mradi huu ushauri wameupokea na kuzingatia. Aidha, serikali haikupokea mradi huu wala kumlipa mkandarasi kwa vile alitakiwa akabidhi mradi kwa mujibu wa makubaliano, ambapo hakufikia viwango, mradi huu haujakabidhiwa. Nimuulize Mheshimiwa Waziri, hii wizara yenu, kwa nini washamuona mkandarasi huyu hana maana? Manake niseme hana maana, alikuwa hafai. Ni kwa nini basi wakampokea bila kumfanyia utafiti kwamba kazi hii anaiweza au la? Lakini hapa mmesema huu ushauri wa kamati mnaupokea na mmesema hapa na mmesema alitakiwa akabidhi mradi kwa mujibu wa makubaliano ambapo haukufikiwa viwango. Na nyinyi wenyewe kwa bahati nzuri mumemuona kwamba mradi huu haukufikiwa viwango. Je, serikali imemchukulia hatua gani mkandarasi huyu ambao mradi ule ambao alitakiwa kuufanya itakiwavyo haukukamilika? Sasa tuambiwe Mheshimiwa Waziri, mmemchukulia hatua gani mkandarasi huyu? Lakini Mheshimiwa Spika, nimesema sina kubwa, lakini pia kwenye hili hili namba 5, pamoja na yote hayo kamati haikuridhishwa na utekelezaji wa mradi huu. Mheshimiwa anasema na usimamia kwa sababu mradi huu tokea unaanza na ujua, mradi huu tokea unaendelezwa na ujua, na fidia pale pesa chungu mzima za serikali zilitoka kwa ajili ya kulipwa wananchi wa eneo lile. Mheshimiwa, lakini kama alivyosema kamati, mradi huu kutokana na ukweli kwamba wizara haikutoa kipaumbele cha kuendeleza mradi huu. Umeona Mheshimiwa Spika, hata kamati imeona, hata serikali bado au wizara bado haijatoa kipaumbele kuuendeleza huu mradi. Na kamati imeona na imesema kwamba kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa mbele ya kamati, fedha za mradi huu ziliingizwa kabla ya bajeti ya mwaka 2018 na hadi kamati inafika katika eneo hilo la mradi hakuna fedha yoyote iliyoingizwa kwa mradi huu muhimu unaogusa moja kwa moja maisha yetu. Na mimi niwaunge mkono sana Mheshimiwa Spika, bado serikali au wizara haijaamua kusema kwamba mradi huu tunaumalizia au tunausimamia kuhakikisha kwamba zile fedha ambazo zimetumika mradi huu usimame na kuendelezwa kutumika kama ambavyo tulivyokusudia. Lakini niseme Mheshimiwa Spika, kwenye majibu yao walisema serikali pia utekelezaji ulifanywa chini ya kiwango na mkandarasi ambaye certificate yake haikuweza kulipika kwa mujibu wa taratibu za serikali. Sasa Mheshimiwa Waziri, hebu angalia na wataalamu wako, pindipo wanakuja hawa wakandarasi certificate yake hairidhishi, mlikuwa wapi au walikuwa wapi hawa bila kuangalia zile certificate yake, utaratibu wake, mpaka mkamwachia akaanza ujenzi wa sehemu ile? Mheshimiwa Spika, sehemu ile mimi inaniuma kwa sababu naijua na wananchi wa pale walitarajia matumaini makubwa na maendeleo makubwa ambayo wanaletewa katika eneo lao, lakini mpaka sasa mradi huu kama anavyosema kamati bado haujaanza kazi. Mheshimiwa Waziri, naomba sana unipe majibu, japo hizi ni ripoti ya kamati, lakini mimi naiunga mkono kamati kwa yote ambayo wamewasilisha. Mheshimiwa Spika, naunga mkono ripoti ya kamati. Asante.
Asante.